Kama ndo daima anasema asante Baba Kilaini kwa kutupa historia nzuri ya kanisa na kujibu maswali kwa umahiri mkubwa. Kwa nini dini ya Ukristu hapo mwanzo ilipingwa vikali na si dini nyingine? Wakristu tujifunze nini kupitia kwa waliopigania Ukristu kwa mateso makali hata kupoteza uhai, kusimama imara katika kunyosha ukweli? Aliyeuliza swali hilo anaitwa Mama Bete wa Mletele, Songea.
Asante sana Mama Betty. Ni kwamba sisi tujifunze kwa wengine kwamba tuweze kusimamia ukweli, tuweze kusimamia imani yetu, licha ya kwamba mara nyingine itatugharimu, lakini imani yetu ni kitu kikubwa kuliko chochote kile ambacho tunakuwa nacho. Hivyo imani yetu tuipiganie, imani yetu iwe kwa kweli ndio mkombozi wetu. Tufuate mfano wa wale ambao walikuwa tayari kufa na kupoteza maisha yao kwa sababu waliamini katika Mungu, waliamini katika Kristo, na wakasema huyu ni Mungu wetu na sisi tutakufa kwa ajili yake. Mfano mkubwa ni mashahidi wa Uganda ambao wako karibu sana hapa, walichomwa moto lakini wakakubali kuungua kwa sababu ya imani yao.